E bwana, mambo mengi mazito yameibuka mara tu baada ya Harmonize kuonekana akiwa yuko na MWIJAKU. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize Konde Boy na MWIJAKU wameonekana wakiwa wapo huko katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi, na hapo bwana hawakuwa wenyewe bali walikuwa na ALIKIBA. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba ALIKIBA na Harmonize bwana hawana ubaya. Moja kati ya vitu ambavyo tunadhani MWIJAKU anavifurahia sana ni kuona wasanii wake ambao anawakubali ambao yeye anawasapoti mara kwa mara wakiwa wako katika maelewano, yani Harmonize na ALIKIBA. Tunafahamu kwamba Harmonize na ALIKIBA wamekuwa ni vipenzi vya MWIJAKU kwa muda mrefu. Yani MWIJAKU anawakubali sana hawa jamaa. Maana kama unakumbuka vizuri hata kipindi kile cha zamani tulikuwa tunamuona kwamba Harmonize, tulikuwa tunamuona MWIJAKU akiwa anamsupport Harmonize lakini pia anamsupport ALIKIBA at the same time. Lakini sasa hivi pia amekuwa akimsupport Harmonize lakini ALIKIBA amekuwa bosi wake kabisa katika media ya Crown. Unaelewa? So kuona Harmonize na ALIKIBA wanakuwa pamoja ni kitu ambacho kinampa raha sana MWIJAKU, na hizi video zinaonyesha wazi kabisa jinsi gani ambavyo MWIJAKU anapenda kumuona Kiba na Harmonize wakiwa pamoja. So kuna hizi video ambazo zimesambaa sana mtandaoni, lakini pia vile vile ye mwenyewe pia MWIJAKU ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika mkutano wa CCM ambao umefanyika pale, hiyo wanaita Harambee ya CCM ambayo imefanyika pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Tumemwona kwa mara nyingine tena Harmonize na Kiba wakiwa wako pamoja, wamepeana mikono, wamesalimiana na MWIJAKU alikuwa pale kama vile amewakutanisha. Na hii sio mara ya kwanza, wameshakutana Dodoma, wameshakutana kama mara mbili au mara tatu katika event tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba huenda huko mbeleni tukapata collaboration kati ya hawa wasanii wawili, kwa sababu Rayvanny na ALIKIBA tayari washafanya collab. Rayvanny na Harmonize tayari wameshafanya collab, tena sio moja. Lakini sasa hivi watu wanasubiri collaboration za watu kadhaa wachache, kama vile kuna collab kama tatu hivi zinasubiriwa kwa hamu sana. Collab ya Harmonize na ALIKIBA ndio ambayo tunaona kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwepo au ikatangulia kabla ya collab nyingine zote. Ushaelewa? Yaani kumuona Harmonize na ALIKIBA ndani ya wimbo mmoja ni kitu ambacho watu wengi sana wanasubiri, kwa sababu inaonekana kabisa wazi kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu hawa wawili wako na ukaribu kiasi hiki. Lakini naona bado hawajaamua kufanya kazi. Lakini pia collaboration nyingine ambayo inasubiriwa ni collaboration ya Harmonize na Diamond kwa mara nyingine. Hiyo nayo pia itakuwa ni moja kati ya collab ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Lakini ukiachana hiyo, collaboration nyingine ambayo inasubiriwa zaidi ni collaboration ya Diamond na ALIKIBA. Yaani hiyo itakuwa ni collaboration ya kihistoria. Ushaelewa? Yaani hiyo ni collaboration ya kihistoria. Umeona bwana. So lakini katika hizo zote collab ambayo tunahisi kwamba inaweza ikatokea anytime soon ni hii ya Harmonize na ALIKIBA. Umeona bwana. So hiki kitu kimeonyesha wazi kabisa jinsi gani ambavyo MWIJAKU alivyokuwa na raha, jinsi gani ambavyo MWIJAKU alikuwa anacheza cheza mikono juu baada ya kumwona ALIKIBA na Harmonize wakiwa wanazungumza. Walikuwepo pia pale Khadija Kopa na watu wengine tofauti tofauti wakiwa wamekaa, lakini hii moment ni kitu ambacho kimemfanya MWIJAKU ajisikie furaha sana. So ye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram MWIJAKU baada ya kuposti hiyo video akaandika hapa chini katika caption kwamba amedokeza wazi kwamba collab inakuja mwaka huu. Ameandika kwamba mko tayari tuliamshe? Umeona, hilo ndo swali ambalo MWIJAKU ameuliza kwamba je, mko tayari tuliamshe? Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, niko na my good people Africa mashabiki Afrika Mashariki, niko na my good people Afrika Mashariki, hala 2025 expensive gang hala. Ameandika hivyo MWIJAKU. Kwa hiyo hapa akisema kwamba mko tayari tuliamshe, watu wameshaelewa kwamba hapa bwana kuna kolabo inapikwa. Na kama ameonekana yuko na furaha kiasi kile, inaonyesha kwamba hilo swala la kolabo ndicho kilichokuwa kinazungumzwa pale kati ya Harmonize na ALIKIBA. Haya, so hapa bwana kuna comments zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba bwana, endeleeni kukaa kwenye vikao vya siasa. Simba yuko zake saiti anatafuta mambo mazito. Kuna mtu amesema bwana, Mondi anapika dude huko na Ciara, nyinyi mko hapo kwenye vikoba. Kuna mtu anasema kwamba bwana ALIKIBA kaniaibisha kiukweli, ngoja tuone. Kuna mtu anasema kwamba bwana Jaku Boy utulize makalio bado sana. Kuna mtu amesema kwamba bwana hapo Khadija Kopa anasema kwamba huyu MWIJAKU yupo kama mwehu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana tunataka ngoma kati ya ALIKIBA na Harmonize, collab yao moja kali itakuwa tamu sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana nani kamuona Khadija Kopa akisema chawa MWIJAKU. Kuna mtu amesema kwamba bwana hapo Khadija Kopa anavimba, anakwambia acha watambe ila hawamwezi Amwezi Diamond. Kuna mtu amecomment hivyo. Kwa mtu amekuja hapa amecomment ameandika kwamba bwana, hivi niulize tu, Harmonize mara ya mwisho kwenda Marekani ni lini? Kuna mtu ameuliza hivyo. So hayo ni mambo hayo. Lakini ukiachana hilo, tukio lingine ambalo limemake headline katika hii moment ilikuwa ni hili tukio la Wema Sepetu kukutana na Harmonize. Umeona bwana, hili pia ni moja kati ya matukio ambayo yamemake headline, kumuona Wema akiwa amekumbatiana na Harmonize. Hawa hawana ubaya bwana, tunajua hilo kwamba Wema na Harmonize hawana ubaya, wako peace, wako na amani, wanaelewana freshi. Umeona bwana. Kwa hiyo kitendo cha kumuona Wema Sepetu na Harmonize pale ni kitu ambacho kila mtu alikuwa ana expect bwana, na wala kwa sababu wote hawa ni watu wa CCM au vipi bwana. Lakini pia vile vile Harmonize alipata nafasi ya kufanya performance on stage, kwa hiyo alipanda jukwaani akaperform na baadhi ya warembo bwana, na ilikuwa ni moment nzuri pia ambayo iliwavutia watu wengi sana. Tuliona baadhi ya watu maarufu wakiwa wako pale stejini. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So comment ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na issue ya Wema kukutana na Harmonize, watu wamependa. Kuhusiana na issue ya Mwijaku kukutanisha Harmonize na Alikiba na kudokeza kwamba kuna ujio wa kolabo, tumeona comment zilivyomwagika, watu wengi sana wakiwa wanaisubiri. Kuna mtu hapa ameandika kwamba inapendeza, kuna mtu anasema kwamba bwana, yani hiki kinaenda yani huyu Mwijaku anaenda kuforce vitu vitokee. Kwa sababu bwana, mama mkwe wa Diamond kabinua mdomo baada ya kuona haya yanayoendelea. Kwa sababu bwana, wote wamefulia, wakitoa ngoma itakuwa ya kawaida tu. Kwa sababu kwamba hata wakiungana hakuna kitu ambacho wanaweza kufanya kumzidi Diamond. Kwa sababu kwamba bwana, naona Aviator wamekutana. Kwa sababu bwana, tunauza ng'ombe mbuzi, huyu amekuja kutangaza biashara. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, unahisi kwamba collaboration ya Alikiba na Harmonize unahisi kwamba itakuwaje? Unahisi kwamba itakuwaje iwapo kama Konde akiamua kufanya collaboration na Alikiba? Unahisi kwamba hiyo ngoma itafanya vizuri au la? Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kama ilivyokuwa kawaida. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia vile vile cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.